Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, welcome back ladies and gentlemen, ni siku nyingine tena ndani ya mwaka 2019, mwaka wenye baraka, pia ni mwaka wa mafanikio kwako. Kama unaamini sema amen au amin. Kama unaamini asema hivyo, then kitakachoenda kutokea kwenye maisha yako kitakuwa ni hicho ambacho nimekiongea. So ni mwaka wenye baraka, unachotakiwa kufanya ni kuwasaidia wenzako, usiombee wenzako mabaya, then baraka zitafuata kwenye maisha yako. Ebane, wanakuambia siku zote kwamba wanakuwa mtu mwenye furaha sana pale ambapo napata nafasi kama hivi ya kushika mic then kupiga story na wewe kadha wa kadha, wanakuwa mtu mwenye furaha sana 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 tena sana. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Hilo ndio jina langu. Hii issue ya baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, hapa namuongelea mzee Abdul Juma, imezidi kupamba moto, mambo yamekuwa sio mambo, na msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni hasimu wa Diamondplatnumz, hapa namuongelea Alikiba, amehusishwa pia kumsaidia Baba Dangote. Yani Alikiba pia amehusishwa kumsaidia Baba Dangote, so amehusishwa pia kwenye skendo au issue ya Baba Dangote. Unataka kujua amehusishwaje? Tutajua hapo baadaye. Kwanza kabisa ngoja nikuonyeshe moja kati ya posti ambayo mama mzazi wa msanii Nasib Abdul anamwongelea Mama Dangote ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ndio latest post yake. Ni post ambayo ni latest, ameiposti kupitia peji yake ya Instagram ikimuonyesha akiwa anapata chakula, chakula kimoja safi sana, kama unavyomuona kuna samaki hapo mkubwa, kuna samaki mkubwa kama bahari, samaki mkubwa, then anakula Mama Dangote mwenyewe. Kama unavyoona kuna wali hapo, pia kuna vimboga mboga fulani hivi amazing, yani mboga saba. Kuna watu tumezoea mboga nusu, yani mboga nusu, hata mboga moja haifiki, ni mboga nusu. Lakini Mama Dangote hapo anapata mboga saba yake safi kabisa. So Mama Dangote baada ya kuposti hiyo video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wametafsiri tofauti sana na kuona huenda anamdingishia mzazi mwenzie, anamwongelea mzee Abdul Juma. Wengine wakisema kwamba kwa kuwa baba mzazi wa Diamondplatnumz hana uwezo wa kupata chakula kama hicho, basi huenda right now Mama Dangote anamlingishia. But huenda Mama Dangote alimaanisha tu mambo yake, lakini baada ya kuposti hiyo video clip then kuandika karibuni kujichana, yani karibuni kujichana, ni mwendo wa kujichana, sio kujichana na viwembe jamani, cause kuna watu hapa wataanza kufikiria huenda Mama Dangote anamaanisha kuchukua kiwembe then tuanze kujichana, yani kujichana msosi. Kama unavyomuona hapo anajichana tena, anajichana kweli kweli, sio kujichana na wembe. So Mama Dangote aliposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu kutoa mapovu yao. Watu wengi sana right now wanamtukana sana Mama Dangote na kusema kwamba yeye ndio chanzo kinachomfanya Diamond ashindwe kumsamehe babake mzazi. Anamwongelea mzee Abdul Juma kwamba Mama Dangote ndio chanzo kikubwa. Unahisi ni kweli au basi tu watu wanaongopa? Sisi hatujui, hayo ni mambo ya kifamilia. Ebane, nikajaribu kusoma baadhi ya comment kwenye posti ya Mama Dangote. Tuanze na huyu anaitwa Siana Daudi akasema, oh my god, ameanza kwa kutukana, so tuachane naye. Yeye alisema yeah, hujui maisha mapito, unashindwa kumsaidia mzazi mwenzio, msaidie akishapona mwache endelee na mambo yake. Mimi naona hicho chakula ni kama unakula tu funza za yule mzazi mwenzio. Hapo mwanzo nimeshindwa kusoma cause Asiana Daudi amemtukana kabisa Mama Dangote. Mama Dangote alikuja kureply hiyo comment ya Asiana Daudi na kumwambia asante. Yani baada ya Siana kumtukana kote, mimi nitegemea Mama Dangote atakuja kureply kwa kumtukana pia Asiana Daudi, but yeye amemwambia asante, hana maneno mengi. Unahisi nani hapo atakuwa na makosa kati ya Siana Daudi au Mama Dangote? Utaniachia maoni yako. Tuje kwa huyu anaitwa Chende, anoti Chende kumradhi, anaitwa Chande Machemba, anaitwa Chande Machemba, yakasema wanawake ndio wenye roho ngumu kuliko wanaume, unashindwa kumsaidia mzazi mwenzako. Huyo ni Chande Machemba. Huyu anaitwa Rumina 01 yakasema maskini mzee Abdul, hebu naye afaidike kutoka kwa mwanae. Mama wacha ubinafsi basi, kwamba Mama Dangote aache ubinafsi na aweze kumsaidia mzazi mwenzake, namwongelea mzee Abdul Juma. Huyu anaitwa Aima Official yakasema Mama Dangote, Pepsi imegeuka Mirinda, watu tunaganga mpaka vinywaji. Neema Utundu akaeka emoji za moto. Huyu anaitwa Amigo the Smartest yakasema, nyinyi mnaomsema na kumtukana Mama Nasib, hivi mfano huyo mzee angekuwa amefanikiwa na mambo aliyokuwa anawafanyia familia yake, nadhani angewasaidia Diamond na mama yake. So huyu anawauliza nyie hapo kwamba Shum Baba Dangote ndiye angekuwa amefanikiwa kwanza kabisa, je, angewasaidia kina Diamond na mamake mzazi? Swali gumu sana hilo, cause tusingejua je angewasaidia au asingewasaidia, sisi hatufahamu. Wewe una lipi la kumjibu Amigo the Smartest? Alimaliza kwa kumtag Mama Dangote akaweka emoji za makopa kopa. Huyu anaitwa Silvia Mbwende yakasema asante. Huyu anaitwa Amsha yakasema mamake umesahau mkubwa wao Pepsi. Huyu anaitwa Rollwine akasema mgawie na mzazi mwenzio sio vizuri, kwamba mgawie na baba mzazi wa msanii Nasib Abdul. Hapa namwongelea baba Dangote, mzee Abdul Juma. Huyu anaitwa Homeboy akasema noma sana. Huyu anaitwa Mrs Chibu Dangote alika emoji tu za makopa kopa. Amadi Baba Bakari akasema asante mama. Na hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho kuisoma kwenye hiyo posti ya Mama Dangote. Tumesoma baadhi tu, cause tungesema tusome zote hapa na hisi tungekesha. Ebane, so kuna watu wamereact in positive way na kuna watu pia wamereact in negative way, yani wamereact negatively. Unahisi ni sawa kwa mama mzazi wa msanii Nasib Abdul kuposti hiyo clip kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa anapata menyu moja safi kabisa? Unahisi ni sawa au basi kazingua? Cause kuna watu ndo kama hivyo wamemtolea mapovu wakiona design fulani kama anamlingishia baba Diamond. Unahisi ni sawa au basi kazingua? Utaniachia maoni yako. Tukiachana na Mama Dangote, tuje kwa upande wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Hope kila mmoja ana ufahamu mchango wa Alikiba. Yeye pamoja na Diamond Platnumz wameunganisha nguvu, then wanaupush au wanapush gurudumu hili la muziki wa Bongo Flava lizidi kwenda mbali zaidi, I mean litoke hapa Afrika Mashariki then liende duniani kote. Kwa upande wangu na waheshimu wasanii wote hawa wawili, namzungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna watu wanamuomba sana, yani alikuwa anazunguka IG sana siku ya leo, watu wengi sana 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 tena sana wamemuomba Alikiba aweze kumsaidia baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, anamwongelea baba Diamond Platnumz. Yani watu wengi sana wamemuomba Alikiba aweze kumsaidia. Unahisi ni sawa kwa Alikiba kumsaidia mzee Abdul Juma au basi atakuwa anamkosea heshima Diamond Platnumz? Cause watu wamechukizwa, wameona mtoto wake, namwongelea Diamond Platnumz, ameshindwa kabisa kumsaidia. So watu wameona ni vyema kutumia nafasi hiyo kumshawishi Alikiba aweze kumsaidia ili Diamond design fulani kama watu au aibike fulani hivi, cause Alikiba akimsaidia nahisi Diamond atapata aibu hivi, so ataona sio poa, nahisi pia naye ataenda kumsaidia. So watu wengi sana huko IG wameanzisha kama kakampeni kafupi hivi kakumshawishi Alikiba aweze kumsaidia baba Dangote. Sipati picha kama Alikiba akikubali sasa nini kitatokea. Vipi wewe hapo unaona ni sawa kwa Alikiba kumsaidia mzee Abdul au basi pia naye atakuwa anazingua? Utaniachia maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Tuachane na hilo swala la baba Dangote, tuje kwenye swala la Ruge Mutahaba. Mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, as you know right now ni mgonjwa, tena ni mgonjwa kweli kweli. Ana mwaka mzima yupo kitandani, ana zaidi ya mwaka tena, sio mwaka mzima, zaidi ya mwaka yupo kitandani. Tumsikilize hapa kakake Ruge Mutahaba akiongea kwa kina swala la Ruge Mutahaba kuumwa. Tumsikilize hapa, kisha kuna namba fulani itapita hapo chini kwenye screen yako. Hiyo namba ni ya kumchangia Ruge, cause paka sasa inasemekana kwamba imeshatumika takriban milioni 650 kwenye matibabu yake, but bado hali ni tete. 650 million. Mwanzoni kabisa alipelekwa nchini India, then right now yuko nchini Afrika Kusini, na kule Afrika Kusini kwa siku anatumia milioni 5, yani kwa siku analipia milioni 5 na zaidi, kuanzia milioni 5 mpaka milioni 6 ili kuhakikisha anatibiwa vilivyo na aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. So pesa inatembea kupita maelezo. That's why wameanzisha mchango ili kila mwenye nacho na atakayeguswa aweze kumsaidia ndugu yetu Ruge Mutahaba aweze kupona na kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitoa kiasi cha milioni kama 50 hivi nahisi akumsaidia Ruge Mutahaba. So mpaka rais pia ameguswa hali ya Ruge Haina budi kumgusa kila mmoja ambaye ana roho ya utu. Kila mtu mwenye roho ya mtu hana budi kuguswa na hali ya Ruge. So kama una chochote utamchangia kupitia hiyo namba ambayo itapita hapo chini kwenye kio chako. Hem, tumsikilize hapa kaka yake Ruge Mutahaba.
Ruge kusema ameanza kuumwa ni mwaka jana. Alilazwa kidogo hapa wapi Kairuki, alafu akaenda India. Kuna zile ambazo mtu ambaye anakuwa na figo ambayo haiwezi kumsogeza. Kwa hiyo lazima aidha waibadilishe. Kwa hapo ndo madaktari, jopo la madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema hebu the best option sasa hivi ni South Africa kwa sababu ni sehemu ya karibu zaidi. Timbaya gharama ni kubwa zaidi, lakini support nayo imekuwa kubwa. Ukianza na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais, yeye alishatoa support tangia mwanzo na anazidi kutoa support kila siku. Kule of course mfumo wao wa billing ni tofauti sana. Minimum ni kwenye milioni 5 6 kwa upande wa per day. Everything that has been paid has been paid cash. Kuna namba rasmi ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wetu Kemilembe Mutahaba, 0752 22 22 10.
Naam, huyo ni kakake Ruge Mutahaba. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako sasa kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumiaga jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. E bana, bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.